Yesu apewe sifa. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kwenye Injili ya Luka sura ya 18. Nitaanza na ule mstari wa 35. Luka 18, nitaanza na ile aya ya 35. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu kutoka kwenye Injili ya Luka sura ya 18. Tukaangalia habari za mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa kwake. Tangu tumboni mama yake alizaliwa kipofu. Huyu bwana alikuwa anaishi kwa kutegemea msaada wa watu siku zote. Kama hakukuwa na watu ambao wangeweza kumsaidia, kumpa sadaka, maana yake maisha yake yasingeweza kuendelea. Alikuwa ni mtu ambaye anakaa njiani, anaomba sadaka. Watu wanapita wanampa sadaka. Hayo yakawa ndiyo maisha yake. Sio kwamba alipenda, lakini tangu tumboni mwa mama yake yeye alikuwa ni kipofu. Amezaliwa ni kipofu. Amezaliwa hawezi kuona. Ameishi hayo maisha miaka mingi. Hawezi kufanya kazi. Kipofu hawezi kulima. Kipofu hawezi kufanya biashara. Yupo yupo tu. Katikati ya maisha yake, siku moja alikuwa ameketi barabarani, njiani, anaomba msaada kwa watu. Akasikia watu wanapiga kelele, watu wana shamra shamra nyingi. Akauliza, jamani, kuna nini? Mbona nasikia kelele? Watu wakamwambia, hauna habari, maana yake haujui Yesu wa Nazareti anapita. Yawezekana alikuwa amesikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anasaidia watu, Yesu anaponya watu, Yesu anafungua watu. Alikuwa na muda mrefu kwenye huduma, ametembea maeneo mengi. Habari za Yesu zilikuwa zimeenea maeneo mbalimbali. Yawezekana alikuwa amesikia habari za kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yesu anaponya watu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yesu anasaidia watu.
Lakini huyu bwana alikuwa hajapata nafasi ya kukutana na Yesu. Alikuwa hajapata nafasi ya kumsogelea Yesu. Lakini siku moja baada ya kusikia watu wanaongea, umati wa watu wengi unapita, akauliza, jamani, kuna nini? Watu wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Na kwa sababu hiyo Bartimayo alikuwa amesikia habari za Yesu ya kwamba anaponya, anasaidia watu. Alipoambiwa ya kwamba Yesu wa Nazareti anapita, akasema hii ndio nafasi yangu, huu ndio wakati wangu, hii nafasi sitaki kuipoteza. Yawezekana sitapata nafasi tena kama hii, yawezekana sitapata muda tena kama huu. Akasema sitanyamaza. Akainua sauti yake akapaza akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Maandiko yanasema wale watu waliokuwa wamemtangulia wakamkemea, wakamwambia anyamaze. Kwa nini unapiga kelele? Nyamaza, kaa kimya. Bartimayo kwa sababu alikuwa anajua anataka nini, alikuwa anajitambua, alikuwa anaelewa anachokitafuta. Hakunyamazishwa na kelele za watu. Aliendelea kupiga kelele, alisema, Yesu mwana wa Daudi niokoe. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nataka kupona. Yesu mwana wa Daudi nataka nione tena. Akasema, Yesu, nimechoka na msiba huu, nimechoka na haya mateso, nimechoka na kuchangiwa kila siku. Nataka nipate macho, nikafanye kazi mwenyewe, nikapatafute pesa za kwangu, nikatengeneze maisha ya kwangu. Hakunyamaza Bartimayo, alipiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Unajua mtu mkubwa akiwa anapita, kwa mfano hapa akiwa anapita rais, mganga njaa mwenzangu na mimi, jipeleke tu, nataka kumuona rais, Mheshimiwa Rais. Kuna wale majamaa wanavaga tinted nyeusi, huwa hawaongei, watakudanadana, watu watashangaa dakika 2 umeshapotea, haijulikani hata umewekwa wapi. Ndivyo ilivyokuwa kwenye msafara wa Yesu. Kulikuwa na watu wengi wanamfuata Yesu, wameona miujiza, wameona matendo makuu ya Yesu, hawataki kumwacha, wako pamoja nao. Wakati anaendelea na safari, mtu mmoja ambaye hana mwelekeo wa maisha, hana jina, hajulikani, hana sifa, amevaa vibaya vibaya. Kipofu unapata wapi nguo za kuvaa nzuri? Maana yake alikuwa amevaa ovyo ovyo. Ni mtu ambaye alikuwa akitazama na watu anadharauliwa, anaonekana kama mtu ambaye hana maana. Akataka msaada kwa Yesu, akataka rehema kwa Yesu, akasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wale watu wakamwangalia wakasema, huyu naye kipofu anataka nini? Wakamwambia, nyamaza, usipige kelele, kaa kimya. Halafu sikiliza nikwambie, maandiko hayasemi mtu mmoja alimkemea, walikuwa ni wengi. Maana yake yawezekana aliposema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, watu wakamgeukia.
Wakamwambia, wewe nawe huna hata aibu, mambo gani hayo unayafanya? Hebu nyamaza bwana. Yaani mheshimiwa kabisa unampigia makelele namna hii, mtu mkubwa, kaa kimya. Bartimayo akasema, hapana, ninajielewa ninachokitaka, naelewa nataka nini, siwezi kunyamaza. Akapiga kelele tena akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasikia kelele za Bartimayo, akasema, mleteni kwangu. Wale wale waliokuwa wanamkataza asipige kelele wa Mbeya wakashangaa na aibu. Sasa ndio wenyewe tena waikabidi wamchukue wampeleke kwa nani? Kwa Yesu. Aliposogea kwa Yesu, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akamwambia, nataka kuona. Yesu akamwambia, tangu leo uone. Upofu ukamwachia Bartimayo, akaanza kuona, akamshangilia Bwana, akamsifu Mungu. Maandiko yanasema akamtukuza Mungu. Piga Yesu makofi. Sijasikia wamama vigelegele vya kutosha. Sikiliza nikwambie, nimekuletea habari njema jioni ya leo ambayo ukiikubali na kuisikia inaweza ikabadilisha maisha yako tangu leo. Inaweza ikaachilia vitu vipya kwenye maisha yako. Injili hii ukiipokea ukakubali, yawezekana Yesu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nisikilize nikwambie, wale watu waliomkemea Bartimayo wakamwambia usipige kelele. Mimi wakati mwingine huwa najiuliza, yawezekana hawa watu walikuwa hawamtakii mema Bartimayo, na yawezekana walikuwa kuna namna walikuwa wananufaika na upofu wa Bartimayo. Kwa nini nataka nikwambie ukweli jioni hii? Kuna watu wengine matatizo ya watu ni fursa kwenye maisha yao. Changamoto za watu ni fursa. Kwani ni wangapi mnaenda hapo mjini? Mnaenda hapo mjini, ukiingia hapo mjini Mwanza hapo, ni vipofu wangapi unawakuta wanaombaomba hela? Si ni wapo wengi? Kwani unafikiri hizo hela wanakula peke yao? Hizo pesa mnafikiri wanakula peke yao? Kuna wengine wamefanya miradi, kuna wengine wamefanya biashara. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, tatizo lako, shida ulionayo inaweza ikawa fursa kwa wengine. Changamoto ulionayo inaweza ikawa ni manufaa kwa watu wengine. Ninayo habari njema jioni ya leo ya kwamba tunamtangaza Yesu wa Nazareti. Hata kama una tatizo kubwa kiasi gani, hata kama una changamoto tangu kuzaliwa kwako, yupo Yesu, yupo Yesu anayeweza kubadilisha, anayeweza kufanya, anayeweza kutenda. Yupo Yesu aliye hai, ataondoa upofu, ataondoa shida, ataondoa ugonjwa, ataondoa changamoto katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana uko hapa na wewe una tatizo kwenye maisha yako. Yawezekana uko hapa na wewe una shida kwenye maisha yako. Kuna jambo halijakaa vizuri kwenye maisha yako. Una changamoto tangu kuzaliwa kwako. Kuna wengine mko hapa mna magonjwa tangu mmezaliwa, tangu Unatoka tumboni mwa mama yako una ugonjwa. Na kuna wengine mko hapa mmeona changamoto zenu kwamba kama ni za kawaida, shida mlizo nazo mmezichukulia kama ni za kwenu. Unaona, mimi nilizaliwa na huu ugonjwa, nilizaliwa na hili tatizo. Kuna wengine mpaka wamezoea, wanasema huu ugonjwa ni wa kwangu, wanasema hili tatizo ni la kwangu, hii shida ni ya kwangu. Nisikilize nikwambie, mwana wa Mungu, mpango wa Mungu haukuwa watu waishie kuwa na magonjwa. Mpango wa Mungu haukuwa watu waishie kuwa na shida na matatizo. Mpango wa Mungu ulikuwa watu wawe na afya. Mpango wa Mungu ulikuwa watu wawe na maisha mazuri. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako ulikuwa kwamba ufanikiwe. Lakini shetani ameachilia shida kwenye maisha yako. Shetani ameachilia matatizo, ameachilia udhaifu kwenye maisha yako. Nisikilize nikwambie, ukitaka kugeuka, ukitaka kubadilika, ukitaka kumuita Yesu, unashangaa ghafla unakuwa kama Bartimayo. Unakuwa kama Bartimayo kivipi? Kuna mamtu yanaanza kukunyamazisha. Ukitaka kuomba kuna mamtu yanakunyamazisha. Yanakuambia kaa kimya, unapiga kelele. Ukitaka kutafuta msaada kuna watu wanakunyamazisha. Sikiliza nikwambie, Bartimayo alinyamazishwa na watu wengi. Wakamwambia nyamaza, unapiga kelele. Lakini Bartimayo hakunyamaza. Aliendelea kumuita Yesu, akasema, Yesu wa Nazareti, naomba unirehemu. Yesu alisikia uhitaji wa Bartimayo. Yesu alisikia uhitaji wa Bartimayo. Akasema sitanyamaza. Akasema ni nani ananiita? Akasema ni nani amenitaja? Wakamwambia Bwana, ni kipofu mmoja huko anakuita. Akamwambia mleteni hapa. Walipomleta kwa Yesu, Yesu akaondoa upofu wa Bartimayo. Yesu akaondoa upofu wa Bartimayo. Yawezekana na wewe uko hapa, kuna upofu umeshika maisha yako, kuna shida imeshika maisha yako. Kila ukijaribu kutafuta msaada, wakati mwingine kuna watu wanainuka kukukatisha tamaa. Wakati mwingine kuna watu wanainuka kukuaibisha. Wana mpango gani na maisha yako kama hawanufaiki na shida yako ulio nayo? Wana mpango gani na maisha yako? Wana mpango gani na afya yako kama hawanufaiki na hiyo shida ulio nayo? Kwa sababu wengine kupitia shida yako wanakula, kupitia matatizo yako wengine wanakula. Nisikilize nikwambie jioni ya leo, umesikia habari za Yesu aliyeondoa upofu wa Bartimayo. Yuko hapa na jioni ya leo. Jioni hii ninapozungumza namna hii, Yesu yuko hapa. Anahitaji watu watakaojitambua, waseme mimi ninahitaji msaada wa Yesu. Wasimame, wapaze sauti zao, waseme Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Utaona muujiza kwenye maisha yako. Utaona kitu kinatokea kwenye maisha yako. Utaona uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Utaona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Usikate tamaa. Usichoke. Kama uko hapa umesikia Injili, Amua kuokoka jioni ya leo, hata kama watu watakupigia kelele, watakuzomea, watakucheka, watasema wewe nawe wewe wa kuokoka. Nataka nikwambie, fanana na Bartolomayo. Usiwasikilize hao watu, usiwasikilize wanaokuzuia kumuita Yesu, usiwasikilize wanaokuzuia kuokoka, usiwasikilize wanaokuzuia kwenda ibada, usiwasikilize wanaokuzuia kusali, kwa sababu yawezekana wanafurahishwa na matatizo yako, kwa sababu yawezekana wanafurahishwa na shida ulizo nazo. Na wengine yawezekana wakawa wanapiga kelele, hautakiwi kuokoka, haitakiwi kwenda kanisani, kwa sababu wao ndo wamekuroga. Unaona maisha yako ni magumu, halafu wenzako maisha yao yanaenda. Wamechukua nyota yako, wamechukua jina lako, wamechukua kibali chako, wanakitumia kwenye biashara zao, wanatumia kwenye maisha yao, wanafanikiwa. Wewe unaona watoto wako wanachanganyikiwa, unaona watoto wako maisha yao yanaharibika, unaona watoto wako maisha yao yanakuwa na shida. Unajiuliza kwa nini? Kwa sababu kuna mamtu mahali yananufaika na hiyo shida ulio nayo. Kuna mamtu mahali yanakucheka, yanasema ngoja tuone amekoma na watoto wake. Wewe ukilia, wenzako wanakenua meno yao, wanacheka, wanakuja kukupa pole kinafiki. Wakiondoka wanakusema tumemkomesha, tumemweza. Wengine mko hapa, Mungu amewapa kibali cha maisha, amewapa kibali cha kufanikiwa, amewapa kibali cha kutajirika, amewapa vipawa na karama mbalimbali, amekubariki. Anataka uwe mtu mkubwa, anataka uwe mtu wa mafanikio, lakini kuna wachawi mahali wamefanya uchawi wao, wamekushikilia, wamezuia, hawataki mafanikio yaje kwenye maisha yako. Ninayo habari njema jioni ya leo. Yeye mwenye masikio asikie habari ya Yesu, ya kwamba Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yesu yuko hapa kwa ajili ya maisha yako. Yesu yuko hapa kuondoa changamoto yako. Yesu yuko hapa kuondoa ugonjwa wako. Yesu yuko hapa kukutoa kwenye hayo mateso. Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kuna mtu mmoja alikuwa na pepo la uaguzi. Huyu mtu aliteseka siku nyingi sana. Aliteswa na uchawi siku nyingi sana. Kumbe kuna watu walikuwa wamemgeuza ni mtaji wa maisha yao. Wangapi wanapenda niwasomee hii habari kidogo alafu tuzungumze vizuri? Ngoja nikusomee. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Biblia imeandikwa namna hii: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, Aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Sasa unaelewa hiyo sentensi? Huyu mtu alikuwa na pepo. Unaweza ukashangaa, unaona kwa nini binti yangu ana mapepo? Ana pepo la uaguzi. Kuna mapepo yamekaa ndani yake. Kuna mabwana yananufaika. Kuna mabwana yanafaidika na kuteswa na mapepo ya mwanao. Maandiko yanasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria njia ya wokovu. Mstari wa 18 Biblia inasema, akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Sikiliza vizuri mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Kiendelea kusoma hapo utaona mpaka Paulo na Sila wanapelekwa gerezani. Hii ndiyo iliyokuwa sababu ya Paulo na Sila kwenda gerezani, kwa sababu walimponya mtu aliyekuwa na mapepo. Kuna watu wengine wamekupandikizia matatizo ndani yako. Hayo matatizo ni faida kwenye maisha yao. Kuna wengine wamekulogezea uugue kansa miaka yote. Kila mwezi unaenda kliniki, pesa zako zinaishia hospitali. Wao wakikuona unateseka namna hiyo wanafurahi. Hawa mabwana, Biblia inawataja mabwana, maanake walikuwa ni watu. Wamemchukua mtoto wa watu, wamempandikizia mapepo ya uaguzi. Binti wa watu anateseka, wao wanapata faida. Mtoto wa watu anahangaika, wao wanapata faida. Yamkini na wewe unayenisikia, kuna mahali umeanza kutafakari, kuna mahali umeanza kukumbuka kwamba kuna eneo fulani kwenye maisha yangu halijakaa sawa. Na wakati mwingine kila nikijaribu kutafuta msaada, kuna mtu yanainuka kunikatisha tamaa. Na wengine wanaweza wakakukatisha tamaa sio kwa maneno tu, hata kwa uchawi. Ukitaka kuokoka unashikiliwa, unalogwa, hutakiwi kuokoka. Na wengine mko hapa, yawezekana mna vipaji vikubwa. Mungu ameweka kipaji kikubwa ndani yako. Kupitia hicho kipaji ulicho nacho utengeneze maisha yako, ujenge maisha yako. Lakini shetani amekupiga, shetani amekuloga, huoni hata faida ya kipaji ulicho nacho. Angalia, yawezekana wewe ni mwimbaji, una miaka mingapi unaimba? Leo hii tukikuuliza ni nini umenufaika kwenye uimbaji wako, je, unacho? Yawezekana wewe ni mwana maombi. Leo hii tukikuuliza umenufaika nini kwenye maombi yako, unacho? Yawezekana na wewe uko hapa ni mhubiri wa injili kama mimi, lakini tukikuuliza leo kitu gani cha faida kimetokea kwenye maisha yako kwa injili yako, yawezekana hamna. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kuna Namna imefanyika, kuna namna imefanyika. Lazima ujitambue kama Bartimayo alivyojitambua aliposikia habari za Yesu. Na siku moja akaona umati wa watu unapita. Alipouliza kuna nini jamani, wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Akasema leo ndiyo zamu yangu. Nataka nione watu kwenye mkutano huu ambao watasema leo ni zamu yangu kupokea, leo ni zamu yangu kupona, leo ni zamu yangu kuinuka, leo ni zamu yangu kupiga hatua, leo ni zamu yangu kubadilisha maisha. Nataka watu kwenye mkutano watakaosema imetosha kuteseka, imetosha kuombaomba, imetosha kuaibishwa, imetosha, imetosha. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nataka watu ambao watasema kwa imani kutoka ndani ya mioyo yao, waseme Yesu wa Nazareti, Yesu mwana wa Daudi, Yesu uliye hai, naomba na mimi uniponye, naomba na mimi uniguse. Utamke kwa imani mwenyewe, ukubali kwa imani mwenyewe, useme niko tayari sasa, Yesu, ninakuja kwako, naomba unisaidie. Kwa imani utamuona Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Yesu atafanya kwenye maisha yako. Nisikilize, nakwambia hizi habari sio kwa kubahatisha. Maandiko yanasema imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo ninakwambia kitu ambacho nina uhakika. Na wewe ukiamua ndani ya moyo wako, amua kwa uhakika. Useme kwa kweli nimeamua kutoka ndani ya moyo wangu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Utashangaa Yesu anashuka kwako. Utashangaa wale waliokuwa wanakuzomea, wale waliokuwa wanakucheka kwamba Yesu ni mtu mkubwa, hauwezi wewe ukamuita kienyeji yenyeji. Wale waliokuwa wanakusema wewe nawe wewe wa kuokoka, watashangaa namna Yesu atakavyobadilisha. Watashangaa namna ambavyo Yesu ataondoa upofu. Halafu angalia kitu cha ajabu, hao hao wanaokusomea ndio ambao Yesu atawaambia mleteni kwangu. Hey. Sijui kuna watu hawaelewi. Yaani maana yake wale watu waliokuwa wanakusema na wewe umezidi kihelehele sana, Yesu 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 kitu gani? Ndio hao hao watakuja watasema kwa kweli Mungu wako ni mkubwa. Yaani hata kama watakupiga vita watasemaje, lakini utafika tu wakati utasema, huyu mwenzetu anavyoendelea, basi kuna namna. Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako kama mmenielewa vizuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize. Natamani nione watu ambao watasema mimi jioni ya leo ni jioni ya kwangu, lazima nipaze sauti yangu nimwite Yesu mwana wa Daudi anirehemu. Yawezekana unasali, sawa. Yawezekana upo kanisani kama mimi miaka mingi, sawa. Lakini kuna namna unahitaji kumuita Yesu. Kuna namna unahitaji kumuita nani? Kumuita Yesu. Na yawezekana huko hapa unasikia hii sauti, haujawahi kuokoka. Vitu vya kanisa ni vigeni kwako. Ndio mara yako ya kwanza kusikia. Nataka nikuambie kwamba usione aibu kusema Yesu, leo nakabidhi maisha yangu kwako. Usione aibu. Upofu ni wa kwako. Unajua moja kati ya vitu ambavyo huwa namsifu Bartimayo, upofu ulikuwa wa kwake. Wale Wanamwambia nyamaza, wao walikuwa wana macho. Kuna watu fulani wanakuambia nyamaza, wao wana hela. Kuna watu ukiamka asubuhi unataka kwenda kufanya kazi, wanakuambia si ulale kidogo, wao wana hela. Bartimayo alipojua ya kwamba mimi nina uhitaji, siwezi kunyamaza. Watu wakisema, hata kama ni wakubwa wamesema, lakini kwa ajili ya Yesu sitanyamaza. Lazima nipaze sauti, lazima nimwambie Bwana, lazima nimwambie Yesu mwana wa Daudi. Ayayayayaya, nataka nione watu jioni ya leo watakaosema mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Simama kwa miguu yako.
Funika macho yako. Tafakari unatamani Mungu afanye nini? Tafakari unatamani Mungu afanye nini kwenye maisha yako. Wakati umesimama hapo unatafakari, hebu nong'ona kwa sauti ya chini tu. Sema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Omba mwenyewe, tamka, tamka, kila mmoja tamka. Mwambie unataka Yesu afanye nini kwenye eneo lipi. Mwambie Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Naomba uniondolee huu ugonjwa. Naomba uniondolee hii roho ya kukataliwa. Mwambie tu polepole kabisa kwa sauti ya chini kutoka ndani ya moyo wako. Semeshe Bwana. Semeshe Bwana. Kuna wengine wako hapa wanatiririka machozi yanatoka. Ni namna Mungu anaondoa uchungu ndani ya mioyo yao. Kuna watu wako hapa ambao Roho Mtakatifu anashughulika na uchungu, uchungu ulio ndani ya moyo wako. Yesu anauondoa. Anapoondoa hayo maumivu, anapoondoa huo uchungu, anaachilia faraja ya kwake, anaachilia nguvu ya kwake, anaachilia uwezo wa kwake. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Kuna afya inatokea kwenye maisha yako. Kuna mabadiliko yanatokea kwenye mwili wako. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako. Kuna upofu unaondoka kwenye maisha yako. Kuna upofu umeondoka kwenye maisha yako. Nisikilize nikwambie, hata kama watu wamekucheka sana, saa ya kuchekwa imeisha. Saa ya kusema vibaya imeisha. Saa ya kuzungumzwa vibaya imeisha. Ni saa yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, gusa watoto wako hao. Gusa watoto wako hao. Gusa watoto wako hao kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Wengine wana mizigo mizito, wengine wana vifungo, wengine wana mateso, wengine wana magonjwa yamewashikilia. Katika jina la Yesu. Ninaamuru wewe udhaifu kuachie kwa jina la Yesu. Naamuru wewe ugonjwa ukuachie kwa jina la Yesu. Naamuru hayo mapepo ya kuachie kwa jina la Yesu. Maagano ya giza ya kuachie kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zikuachie kwa jina la Yesu. Uchawi ukuachie kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Toka! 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 Yes. Yes. Popote ulipo unasikia hii sauti. Nguvu za Mungu zikufunike. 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 Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka pepo, nguvu za giza. Toka! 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 Upofu, presha ya macho, presha ya macho, presha ya macho, presha ya macho, presha ya macho. Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka! Kwa jina la Yesu. Toka! Uchawi, achia maisha ya huyo mtu. Achia maisha ya huyo mtu. Nguvu za giza, achia maisha ya huyo mtu. Chuma ulete, achia mikono yake. Achia mikono yake. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Tangu sasa, tangu sasa, toka! Nguvu za giza, toka! Achia hawa watu, Achia hawa watu, achia hawa watu. Yes, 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 yes. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zipo nguvu za Bwana, ziko nguvu za Bwana, ziko nguvu za Bwana, ziko nguvu za Bwana. Funguliwe tangu sasa, funguliwe tangu sasa, funguliwe tangu sasa, funguliwe tangu sasa.